Uchangiaji kwa Waislamu uko vizuri sana, ila ninachokiona mimi kikubwa ni maisha tu magumu yametuzunguka. Hatukuhitaji hali iwe hivi, lakini kwa michango jinsi wanavyochangisha hao wachangaji wetu tulivyowachagua, nyumba nyingine wanaenda, jamani, tunaomba msaada, watu wengine njoo baadaye, njoo kesho, ila kikubwa ni ugumu wa maisha. Kwa hiyo kama Muislamu yoyote anatuona kwenye chaneli hii, tunaomba msaada, yani kutoa kwa ajili ya Allah, ndio hicho tu.
Kama mlivyomsikia hapo anazungumza, anawaomba Waislamu duniani mtoe mchango, mchangie ujenzi huu wa msikiti katika mkoa huu wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba, kijiji cha Kumekucha au Kuchele wanaita wenyewe Makonde. Nipo na Sheikh Ramadhani pia yupo hapa. Sheikh njoo. Nipo na ndugu yetu, kijana wetu, wengi mnamfahamu na ndo mwenye channel hii ya Sheikh Ramadhan TV, Chata TV na Sheikh Ramadhan Baraka TV, tukishirikiana katika kuipeleka mbele dini ya Allah. Waislamu, mimi nawaomba mchangie ujenzi, kwa sababu Waislamu wengi mnafanya mambo, mnafadhili miziki, mnafadhili nini, lakini katika mambo ya dini mmekuwa wazito. Nawaomba Waislamu na waangalia clip hii please. Kwanza jaribu kutembelea huku vijijini muone hali ya Waislamu. Uislamu unauona kama huku tumefika huku Mtwara, unauona kabisa Uislamu, lakini unakuta Waislamu wana uhitaji, lakini watu wamekaa mijini, wamekaa na mali zao, hawajali Uislamu, wanafadhili mambo ya kipuuzi. Tunawaomba Waislamu mchangie katika hili. Tunawaomba, namba zimetajwa hapo na zitakuwepo juu ya skrini hapo. Mtume mchango wenu insha Allah. Sheikh Ramadhan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh Ramadhan?
Alhamdulillah.
Sheikh Ramadhan, umefika katika mkoa huu wa Mtwara tangia Alhamisi ile mpaka leo. Lakini leo tupo Waislamu wametuomba hapa, wanahitaji mchango, lakini sisi kama sisi wenyewe tunaweza kuchangia, lakini kiasi chetu pia kidogo. Ndio maana tukaamua tuirushe clip hii YouTube, watu waangalie waweze kuchangia kuwasaidia Waislamu katika mji huu. Je, Sheikh Ramadhan, ulikuwa unawaambiaje watazamaji wa channel yetu hii pamoja na channel ya Chata TV? Ulikuwa unawaambiaje juu ya swala hili la kuchangia ujenzi na kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Mimi nawaambia ya kwamba wanatakiwa kwanza, wanatakiwa wachangie msikiti, na msikiti hii yote ni ya Allah. Misikiti yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi narihum khalidun. Sikiliza hapo vizuri Allah anavyosema, mtazamaji wa chaneli hizi mbili, Chata TV na Ramadhan Baraka TV. Sasa Allah anasema ma kana lilmushrikina, haiwi kwa washirikina, an ya'muru masajida Allahi, kuimarisha misikiti ya nani? Ya Allah. Shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa wao wanashuhudia katika nafsi zao, bil kufri, ukafiri. Ulaika habitat a'maluhum wa fi narikum khalidun. Allah anasema kwamba amali zao hao zimefanyaje? Zimeharibika, na katika moto wataingia. Kwa hiyo kafiri hata kama akijenga msikiti wa Allah, yeye kupewa hatopata thawabu, lakini atapewa duniani, atapewa mali, atapewa nini, atapewa nini, kwa sababu amejenga msikiti wa Allah. Lakini motoni lazima ataingia, labda aslimu. Lakini muumini mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akijenga msikiti wa Allah. Sasa hapo Allah anasemaje? Sasa ndugu zangu, nataka niwaulize swali.
Kama makafiri wasijenge msikiti wa Allah, asa wajenge nani? Wakina nani ndo wajenge huo msikiti? Wajenge wakina nani?
Waislamu.
Waumini, Waislamu. Sasa nyinyi Waislamu mmekaa mjini mnakula bata tu. Eba, kujenga misikiti ya Allah hakuna. Hebu jitahidini, njoeni huku vijijini muangalie. Waislamu ni wengi mashallah, lakini Uislamu bado upo chini sana. Kwa hiyo ndugu zangu, msikae mjini huko mnakula bata tu. Jengeni msikiti ya Allah mpate thawabu. Insha Allah. Kwa hiyo nyinyi Waislamu ndo mnatakiwa mjenge misikiti, kwa sababu Allah amesema makafiri hawatakiwi kujenga misikiti, wajenge wakina nani? Waumini ambao ni Waislamu. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wa bil yawmil akhir. Wale ambao Allah anasema, wale ambao wanaotakiwa kujenga sasa misikiti ya Allah ni wale ambao waliomwamini Allah, amanna billahi wa bil yawmil akhir, walimwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho. Kwani wewe hujamwamini Allah? Haujamwamini Allah wewe? Unamwamini Allah. Uamini siku ya mwisho, unaamini. Kwa hiyo wewe ni Muislamu na umetoa shahada, basi wewe ndo unayetakiwa saa kujenga msikiti ya Allah. Nadhani mnauona msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu zangu, tujengeni msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kweli kweli, tujitahidini kweli kweli ndugu zangu. Je, kama hii misikiti ya Allah isingejengwa watu wangeswali wapi? Sawa kuswali nyumbani, lakini kwa mwanaume akiswali nyumbani anakuwa hapati thawabu nyingi kuliko yule anayeswali msikitini. Na mwanamke pia hivyo hivyo. Asa sisi wanaume ndo tunatakiwa tuswali msikitini, lakini sio hatujakatazwa kwamba wanaume wasiswali nyumbani, hapana, hatujakatazwa. Lakini atakayeswali nyumbani na yule atakayeswali msikitini, yule aliyoswali msikitini ndo anapata thawabu nyingi zaidi kuliko yule aliyoswali wapi? Na mwanamke hivyo hivyo, mwanamke atakayeswali msikitini na mwanamke atakayeswali nyumbani, yule mwanamke aliyeswali nyumbani ndio anapata thawabu nyingi kuliko yule aliyoswali. Kwa hiyo sasa, lakini sio dhambi, unaweza ukaswali, lakini kama unahitaji wewe upate thawabu, swali msikitini. Hasa misikiti, mfano sasa misikiti haipo hata, utaswali wapi? Utaswali wapi sasa? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah.
Naam, Waislamu, kama mlivyomsikia Sheikh Ramadhani akizungumza, akihimiza Waislamu kujenga nyumba ya Allah, kufanya kazi ya Allah. Waislamu, nadhani mazungumzo mengi mmeyasikia, Sheikh Ramadhani wasia yake mmeusikia. La msingi kuyafanyia kazi. Ujenzi unaendelea, Muislamu atakayejaliwa chochote au labda atakayeamua kuja yeye mwenyewe, basi namba hizo hapo, kuja huku Mtwara anaweza akawasiliana naye na viongozi wa hapa, akaja akaangalia eneo. Waislamu watashukuru kupata mfadhili na msikiti utajengwa insha Allah. Allah afanyie kheri, kila la kheri insha Allah. Waislamu kama mnavyowaona Waislamu wenzenu hapo hapa wa kijiji hiki cha Kuchele wakiomba msaada. Waislamu naona wengi, lakini wamejikaza kidogo, wamepambana, wamefikia hapo walipofikia. Lakini malengo yao haswa kabisa ni kujenga msikiti mkubwa ambao utakuwa bati, pia na maji yawepo, kila kitu, maana kidogo huku kuna shida ya maji.
Waislamu kama wapo wanaweza kuja kutengeneza visima. Kuna mambo mengi ya Kiislamu ambayo Waislamu wanahitaji pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.